Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna ya kuandaa samaki wa kukaanga, mihogo pamoja na kachumbari. Kama unavyoona hapo, nitaanza na hivyo vipande vya samaki. Ni vipande viko vitano, kichwa nilikigawa mara mbili maana vikawa vitano. Alafu nitachukua hiyo tangawizi pamoja na kitunguu saumu ambayo niliisaga katika blender na nilionyesheni namna ya kuitengeneza hii. Hii ina aina vile vipande pande ambavyo ukimkaanga samaki inaweza ikachafua mafuta yako. Umeona ni laini. Kwa naweka hiyo paste pamoja na limao nusu, naweka na chumvi kidogo, afu na mkatakata, yani na mslice samaki kidogo ili viungo viweze kuingia, afu nampaka vizuri. Katika hii video nitaonyesheni namna ya kumpika samaki wako, kumkaanga na asiorojeke wala asivunjike vunjike katika mafuta. Baada hapo utamwacha tu kwa dakika kidogo, alafu sasa utachukua chombo frying pan utaweka mafuta. Jitahidi kama ni mara yako ya kwanza na bado hujakuwa mzoefu, tumia frying pan, sio karai. Ukitumia karai lile liko yani lina kama limechimbika kwa chini, utaweza kuona samaki vizuri unless uko vizuri. Lakini kama bado unataka kujua, tumia karai, tumia frying pan kama hivyo, mafuta usijaze mpaka juu, umeona? Hakikisha kwenye huu mgongo wa samaki ama hapa katikati mafuta yanafikia nusu, ili uweze kuona wakati inakuwa brown, ile golden brown, uweze kugeuza. Nitaanza sasa kumenya mihogo yangu kama mnavyoona. Utaimenya vizuri, utaipasua katikati, afu utaitoa ile kama kuna kamba fulani ambayo kama hautaki kuitoa pia ni sawa, lakini ukiitoa maana inakera mwishoni, inabidi uiteme ukiwa unatafuna kwa sababu haitalainika, utabidi uiteme, lakini unaweza ukaitoa ama ukaacha, vyovyote unavyopendelea. Kama mnavyoona hapo sasa kuna rangi ya brown chini, kwa hiyo hapo unajua kabisa samaki ameshakaza, unamgeuza na hata momonyoka yani. Umeona? Hata momonyoka, lakini ukiwa mafuta yako ni mengi utashindwa kuona, kwa hiyo kila saa utataka ugeuze kwa sababu huna uhakika. Ndio pale samaki anavyomomonyoka. Kwa sababu kwenye stage kuna stage anakuwa ukianza kumkaanga anakuwa kama amechemshika, afu ndo anaenda kwenye kukaza. Kama mnavyoona hapo samaki yuko tayari na anaonekana, unaweza kumuona kabisa kwa sababu mafuta hayajajaa sana. Kwa hiyo kama unaanza, jitahidi utumie frying pan, usitumie karai. Ukitumia karai labda umeshakuwa mzoefu, unajua kwamba mafuta yana unajua sauti ya mafuta, kwa sababu kuna mafuta ya pale ukiweka na mafuta ambavyo akianza kuiva kuna sauti tofauti mafuta yanatoa. Anyway, baada ya hapo utaanza sasa kukaanga hivi vichwa ambavyo vilikuwa vimebaki viwili ambavyo niwaambia kwamba kichwa kilikuwa kimekatwa katikati kimegawia. Mihogo nimeshaisuza vizuri, nitakachofanya nitaiwekea chumvi afu nitaiweka jikoni ichemke kwanza. Kama mnavyoona sasa hapo nitageuza hivyo vichwa vya samaki. Nikimaliza nitakaa muda kidogo, vichwa vya samaki vitakuwa tayari kama mnavyoona. Kwa hiyo tumeshamaliza kukaanga samaki. Nitahamishia hii mihogo kwenye hili jiko lingine kwa sababu hili ni kubwa zaidi, endelee kuchemka haraka. Baada ya hapa nitaanza kuandaa kachumbari yangu. Hivyo ndio viungo nitakavyotumia kwenye kachumbari. Nitatumia nyanya, vitunguu, karoti, hoho na cabbage ambayo sijaionyesha hapa lakini mtaiona. Kwa hiyo kwenye hiki kitunguu nitaweka chumvi afu nitakisugua pamoja na chumvi nyingi. Kama upendelei sawa, na kama ufanye hivyo pia ni sawa. Umeona, hii inasaidia ile harufu ya kitunguu, ule ukali wa kitunguu pamoja na kukilainisha. Baada hapo utasuuza na maji masafi, maji ya kunywa yani, kwa sababu utakula hiki kitunguu hivi hivi. Baada hapo nitaweka cabbage kidogo kiasi ambacho natumia, afu nitakisuuza pia pamoja na vinegar. Umeona, afu nitachanganya sasa vile viungo vyote kwa pamoja. Kitunguu, nyanya, carrot na hoho. Baada hapo utachanganya vizuri.
Utaweka chumvi, utaweka limao, utaweka pilipili kama unapendelea, limao na pilipili kama unapendelea. Unaweza ukaweka hata ka vinegar, apple cider vinegar nini kama unapendelea. Inaleta ladha tu nzuri. Kama mnavyoona hapo mihogo sasa imeshalainika, imeshakuwa milaini. Nitakachofanya nitatoa hayo maji hapo. Sitasubiri mpaka maji yakauke. Nitachuja ama utatoa mihogo pembeni, utaacha yale maji utayamwaga tu. Nitachukua frying pan sasa hii karai, nitachukua karai ile hapo sasa ndo karai. Nitawekea mafuta, yakishapata moto kabisa, umeona, ndo nitawekea mihogo, kwa sababu mihogo sio kama nataka hivi, nataka tu iwe crunchy, ikaze kwa juu, ipate ule ugumu ugumu fulani kwa juu, lakini ndani kwa laini hivyo hivyo, kwa sababu tayari imeshaiva. Ndio maana tunaweka katika mafuta ambayo yamechemka sana. Na haitakaa muda mrefu, kidogo tu tutaitoa kama hivyo. Na mihogo pia sijaikaanga yote, mingine niliacha tu pembeni. Kama mnavyoona hapo sasa kuna mihogo, kuna samaki, kuna kachumbari. Ile mihogo ambayo niliwaambia mengine nimeweka tu pembeni, nimeweka kwenye container, nitaweka kwenye friji, nitakuja nitaipikia mihogo ya nazi. Video itakuwepo hapo juu kama unapenda kuangalia. Kama mnavyoona hapo, chakula chetu kiko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia unaweza ukanifollow Instagram @ikamalle, iko hapo juu. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.